Jumuiya ya Maimamu Zanzibar imesikitishwa na bodi ya vileo kwa kukiuka sheria iliyowekwa na serikali ya Zanzibar inayohusu utoaji wa vibali vya baa na nyumba za kulala wageni katika makazi ya watu. Naibu Katibu Mtendaji Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Hamisi Yusuf Hamisi amesema pamoja na kuwepo sheria mpya iliyowekwa na serikali, bodi ya vileo bado haitekelezi sheria hiyo na kusababisha ongezeko kubwa la baa na nyumba za kulala wageni visiwani Zanzibar.
Tumehisi kwamba pamoja na kuwepo sheria mpya ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 2020 baada ya kupitishwa na Baraza la Wawakilishi na ikatiwa saini na Mheshimiwa Rais ya awamu ya 7 na ikaanza kutangazwa rasmi, lakini imejitokeza wimbi la kwamba lile bodi ya vileo, hii sheria haifanyi kazi.
Aidha, amesema athari ya ulevi ni kubwa kuliko mapato ya serikali, hivyo ni vyema sheria hiyo ikatekelezwa kwa vitendo kama ambavyo serikali imeona umuhimu wa kuweka sheria hiyo.
Naona kwamba wale wote pengine waliotunga sheria wakasema kwamba kampuni labda zisizidi 3 au mita zile 1000, wote hawana akili, na pengine wanaweza kuwa na sababu ambazo zilikuwa si za msingi kwamba kusema kwamba tunaweza kupoteza mapato serikali, lakini athari ya ulevi ni mkubwa kuliko mapato ya serikali. Yaani athari yake kwa vijana wetu au walevi basi kubwa kuliko hata pato la serikali. Kwa hivyo naomba kwamba wafahamu hivyo kwamba sheria ya nchi lazima iheshimiwe na itekelezwe kama ambavyo imekuwa.
Kwa upande wake, mwanasheria kujitegemea Omar Sheha Omar amesema bodi ya vileo imeshindwa kufuata sheria iliyowekwa na serikali na kueleza vifungu ambavyo vinalalamikiwa na jumuiya hiyo, ambapo ni pamoja na kuweka baa hizo karibu na makazi ya watu na sehemu zenye shughuli za kijamii.
Bodi ya vileo ikiwa kama inakwepa utungaji huu kwa sababu tu nyinginezo, ina maana tuna haki ya kusema kwamba tuna haki ya kuomba kuona kwamba tunafanya vipi ili sheria hii itekelezwe kama ilivyotungwa. Katika sheria hii vifungu ambavyo vinaonekana vinalalamikiwa sana na jamii ama jumuiya ya maimamu Zanzibar na jamii kwa ujumla ni kifungu cha 28K, tunaita kifungu cha 28 kifungu kidogo K. Maana kifungu cha 28 kifungu kidogo K kinasema majengo hayo yapo umbali wa chini ya mita 1000 kutoka maeneo ambayo wanatumia wananchi au maeneo ya makaazi au mahali pia pa ibada au hospitali au shule. Inamaanisha kwamba ili kumbe upatiwe ruhusa ya kuwa na leseni, kwanza hiyo baa yako ama hiyo gesti yako ama hiyo sehemu yako ya vileo iwepo mbali ya mita 1000 kutoka makazi ya watu ama iwepo iwe mbali na public services ambao ni sehemu mbalimbali za umma, misikiti, makanisa, shule, kwa hiyo hospitali. Kwa hiyo ikiwa mbali hivyo, ndo mtu huyo nafikiri ataruhusika kupewa leseni afanye kazi yake hiyo.
Hata hivyo, ameitaka bodi ya vileo Zanzibar kufuata sheria zilizowekwa pamoja na kueleza hatua zilizochukuliwa, ambapo amesema wanatarajia kuipeleka mahakamani bodi hiyo kwa kuweza kukiuka sheria za nchi.
Hatua tulipofikia mpaka sasa, kwa sababu hii ni serikali na serikali kawaida, bodi ya vileo ni taasisi ya serikali, na kwa vile ni taasisi ya serikali tuna haki ya kupeleka petition mahakamani, ambapo mpaka sasa petition hiyo tayari tushaiandaa na muda mchache tu tutaipeleka mahakamani kuona kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba kwenda kuchallenge vifungu hivi viwili vya sheria.
Jumuiya ya Maimamu Zanzibar imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali za Kiislamu katika kufuatilia sheria ili kupunguza ongezeko la baa visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.